Akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Kwa mfano Mungu alimuumba Adamu. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamtengeneza mwanamke kutoka katika ubavu wa Adamu, akamleta kwake. Naye Adamu akasema, sasa hili ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Neno hili linatufundisha kuwa sisi sote ni wana wa Mungu. Tunaunganishwa na kiunganishi ambacho Mungu amekiweka kama nyenzo kuu ambayo mara inapotekelezwa huwa hakuna anayeweza kuivunja. Muda mfupi baadaye, hawa waliosimama mbele za Mungu kwa unyenyekevu kabisa wataunganishwa kuwa kitu kimoja. Uko tayari kumpokea John David Dimbo kwa mume wake halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe? John David Dimbo, uko tayari kumpokea kwa mke wako wa halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe?
No!
Karibuni sana vijana wangu. Kwanza napenda niwapongeze kwa kumaliza masomo yenu ya chuo kikuu na kufanya vizuri pale Mzumbe.
Nashukuru mzee.
Kimsingi mmeniletea faraja na mmeuonyesha uwezo wenu na kunipa matumaini yangu kwenu. Sina budi kusema na ninajivunia uwepo wenu. John, wewe ni kijana wangu, yani umekuwa kama mwanangu. To be honest, uko tofauti sana na vijana wengi ambao mimi ninawafahamu. Wewe ni mtu mwenye adabu na unaonekana unatoka mikononi mwa wazazi makini. Ni mtu mwenye kupenda watu, unayejituma na pia usiendekeza anasa. Binafsi nilikuwa nasubiri muda wenu wa masomo uishe ili nipate kuzungumza nanyi nyote kwa pamoja. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwa mwanangu Isaac. Tangu mmekuwa karibu, Isaac amebadilika sana. Alikuwa ni mtu anayependa starehe, lakini tangu mmekuwa pamoja kabadilika sana. Sasa Isaac ni mtu anayejali maendeleo na kila kinachohusu maisha. Au labda nikuulize wewe mwenyewe Isaac, je, huoni kama kuna tofauti kubwa sana ya siku za nyuma na sasa?
Mzee Kaunde. Mambo yalishapita bwana, eh? Hayafai kukumbushwa.
Kwani sio kweli?
Ni kweli, lakini nilikuwa bado sijatambua nini maana ya maisha, kwa sababu nilichokuwa najua mimi Maisha ni kuishi na kufurahi tu. Ila nashukuru John amenisaidia sana kunielekeza kwamba maisha ni kupambana na changamoto, na hiyo ndiyo chachu ya maendeleo.
Hapo nilipokuwa napataka. Maneno haya umekuwa ukiyarudia kila siku, nami nimepata kuyasikia mara kwa mara kutoka kwako, na wakati fulani hurudi katika akili yangu na ufanya mwangwi. Ninachotaka kusema kwa sasa ni kwamba every good turn deserves another. Inaonyesha una kitu muhimu sana ambacho pesa haziwezi kukinunua. Wewe ni mtu muhimu sana, hupaswi kuachwa hivi hivi. Ni lazima usaidiwe ili uweze kuifikia jamii ifaidike na kipaji chako. Sasa ningependa kuwa pamoja na mwenzio Isaac kwenye kampuni yangu ya Green Investment, kwa sababu mimi nataka kubaki katika mashamba yangu ya ngano pekee, nanyi ndio mtakuwa mnaiendesha kampuni. Lakini kwa sasa utafanya kazi chini yangu mpaka hapo kila mmoja atakapokuwa na uzoefu, basi nitawaacha muendelee na shughuli zenu. Isaac aliponiomba uwezekano wa ninyi kuwa pamoja katika kuendesha shughuli zenu kwa kujenga taifa, nilimwambia umechelewa. Mawazo uliyokuwa nayo mimi nilikuwa nayo kabla ya kwake. Isitoshe ninyi mshakuwa watu wazima, kwa hiyo kuendelea kuishi nami kwenye ile nyumba inaweza ikaja ikaharibu mambo yenu. Kwa hiyo nimewaleteni hapa na kukabidhini nyumba hii na nimewakieni kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa mtakuwa mnaishi hapa mpaka hapo kila mmoja atakapopata nyumba ya kwake kuamua kuachana na hii.
Nashukuru sana mzee.
Mmenielewa vijana?
Tumekuelewa sana.
Kwa sasa mimi nafikiri niwaache kwa sababu na mambo mengi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Ladies.
Haya mambo ndipo nikiyasikia na kuyaona. Ni kweli? Na kama ni kweli, mimi inabidi nikushukuru sana rafiki yangu.
Sikiza John, unajua maisha ni jinsi unavyoishi, sawa? Na kama tuliweza kukutana bila kupanga, basi jua yupo aliyepanga sisi tukutane, na ndiye huyo huyo na atatufanya sisi tuendelee kuwa pamoja daima.
Pamoja na hayo, lakini unajua wewe mwenzangu umetoka katika familia ambayo inajiweza. Mimi nimetokea familia duni kijijini huko shamba. Na katika huu muda ambao tumekaa wote, nimegundua kitu kwamba kuna tofauti mkubwa sana kati yangu mimi na wewe. Na huo tofauti ni sawa na urefu wa kutoka mashariki kwenda magharibi.
John, mimi sidhani kama unapaswa kuwa na wasiwasi. Unajua kwa nini? Wewe ni rafiki yangu, au sio?
Hilo nalijua.
Sawa. Pili, bila wewe sidhani kama mimi leo ningesimama hapa. Kiukweli umenifundisha vitu vingi sana ambavyo sometimes nikifikiria sijui nikulipe nini. Umenitoa kule kwenye giza nilipokuwa, umenileta kwenye mwanga. Leo hii naweza kusimama hata familia yangu inaniamini. Kwa hiyo cha msingi, just be free, just be free. Isitoshe, wazazi wangu wanakupenda sana, niamini, kwa sababu hata ilipofika time ya mimi kwenda kuelezea wazee kwamba nahitaji kuwa na John karibu ili tuweze kufanya mambo yetu ya maisha, walipokea kwa mikono miwili. That shows kwamba wanakukubali, wanakujali na wanakuthamini.
Kwa mara nyingine tena, watu wa kijiji hiki wamezidi kuwa wabishi sana. Ndio maana watu wa kijiji hiki tutaendelea kuwa daraja la kupitisha maendeleo ya wenzetu mpaka tutakapoingia kaburini.
Unajua mme wangu, mimi hata sikuelewi unachozungumza. Kwani kumetokea nini huko kwenye kikao?
Kama nilivyokuambia jana, mimi na Bwana Magoma tulipanga kuunda chama cha ushirika hapa kijijini kwetu ambacho kingesimamia mauzo ya mazao yote badala ya hali ilivyo sasa hivi.
Sawa.
Jambo hili lingetuondolea hali ya kuwa tegemezi, tungekuwa na soko la uhakika na tungesimamia vyema mauzo ya mazao yetu na tungeweza kupanga bei ya mazao yetu sisi wenyewe. Na chama kingesimamia mauzo ya mazao yote. Kwa hiyo hali isingekuwa kama ilivyo sasa hivi.
Kwani lile wazo limepingwa? Mbona wakati wa matayarisho ya kikao takriban wiki mbili watu wote walikuwa wanaongelea hilo jambo, kiasi kwamba hata sisi tulipokuwa tunakwenda kisimani tulikuwa tunaongelea haya haya.
Hapo ndio utia akili kwamba wakati mwingine hali inayotupata watu wa kijiji hiki sio matakwa ya Mwenyezi Mungu, bali ni ufinyu wa baadhi yetu ambao hatupendi maslahi ya vizazi vijavyo. Hebu fikiria, mtu mmoja tu anaweza kapinga jambo hili kwa mambo yake binafsi na kwa nguvu zake zote. Ukiuliza eti mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Sasa wewe unataka uniambie mtu mmoja amepinga utashi wa watu wengi? Hivi ndio demokrasia inavyosema jamani?
Mke wangu Mama John, habari ya demokrasia ni msamiati wa wanasiasa, lakini utekelezaji wake unahitaji utashi mkubwa sana wa jamii. Hebu tuache haya kwanza bwana. Wakati mwingine huwa nafikiria sana pesa tulizopata katika mauzo ya mazao mwaka huu. Ndio maana kwamba sasa hivi kila kaya iangalie juu ya ufanisi wake binafsi. Matumaini ya kuanzisha hicho chama cha ushirika ndio yapotea kabisa.
Lakini mume wangu, mimi naona ni mapema sana kutoa hayo maamuzi, kwa sababu mawazo yetu sote yalikuwa juu ya chama cha ushirika. Sasa katika kipindi hiki kifupi kuweza kukaa na kufikiria kupata jambo la busara, sidhani kama ni rahisi. Mimi naona tuendelee kufikiria.
Mke wangu Mama John, ukweli ni kwamba akili yangu imeshachoka mambo ya kufikiria tena. Unajua wakati mwingine unafikiria kuhama hapa kijijini.
Mume wangu, si dawa kukimbia tatizo.
Kweli.
Dawa ya tatizo ni kulikabili tena bila woga. Isitoshe, sisi maisha yetu yote tumekaa hapa kijijini. Sisi ni wakulima. Sasa hayo mambo ya mjini mengine, sijui mambo ya biashara, pengine inahitaji jicho la ziada.
Ni sawa.
Sasa haya unayotaka kufanya haya, mimi naona sio sahihi.
Sawa, lakini lazima nifanye kitu. La sivyo mambo yatakuwa ni yale yale. Wakati wa kiangazi tunauza mazao yetu yote kwa bei ndogo. Alafu ikifika masika tunayafuata mjini kwa bei kubwa.
Angalia mume wangu, usifanye mzaha.
Mwanao huyo.
Jamani. Mwanangu.
Naam.
Habari ya safari?
Awe safari kwema mama. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Salama. Yaani wewe toka kumekucha ulikuwa akilini mwangu.
Basi na mimi nakwambia baada ya kumaliza masomo nikawa kuna chochote ninachokifikiria ndani ya kichwa changu. Nyumbani, kwa wazazi. Sawa, karibu shikamoo. Jambo kwema. Basi mimi nikasema sitokukuta, nitakukuta huko katika shughuli zako za hapa kijijini. Maana baba uko mstari wa mbele sana katika shughuli za hapa kijijini.
Ndio kwanza na mimi nafika sasa hivi kutoka kwenye kikao. Nilikuwa naongea na mama yenu hapa kuhusu ugumu wa akili za wazee wako hapa kijijini. Yaani kwa kweli imekuwa ni shida tu.
Baba, mimi nafikiria kwamba hawa hatutakiwi kuwalaumu. Hatutakiwi kuwalaumu kwa sababu wewe ni jinsi ya unajua tatizo lao lipo katika uwezo wao kuelewa. Kwa hiyo inabidi wachukulie hivi na kuangalia mbinu gani mbadala za kuwasaidia.
Unajua kwa nimeanza kufikiria vitu tofauti kabisa kuhusu wazee wa kijiji.
Baba, nataka nikuhakikishie kwamba matatizo walionayo hawa ya uelewa hayapo tu kijijini.
Hata mjini wamejaa hivi wengi. Lakini bado narudi pale pale kwamba unaangalia mbinu mbadala za kuweza kuwasaidia kutokana na uwezo wao uelewa. Pamoja na hayo yote wana umuhimu wao.
Sawa. Naona ndio umemaliza masomo na umerudi nyumbani rasmi sasa.
Hapana baba, sio kwamba nimerudi rasmi hapa kijijini. Ila nimekuja hapa kukupeni taarifa hizi kwamba nimepata kazi.
We, yaani kumaliza tu masomo unapata kazi. Mbona bonge la bahati?
Tena unajua mama, haikuwa rahisi rahisi. Unajua sasa hivi mjini kupata ajira ni kazi ngumu.
Mwanangu, Mungu ni wa ajabu.
Ndio.
Unakumbuka nilivyokuwa nakwambia siku zote, mchumia juani hulia kivulini. Halafu nikifikiria mwanangu, tabu uliyopata wakati unasoma. Mungu we, umepata kazi.
Nimepata kazi, nashukuru mama.
Mwanangu John, hongera sana.
Nashukuru mzee.
Hongera sana. Vipi kuhusu chumba wako la Laura? Laura?
Hiyo pia nimekuwa ni moja ya mikakati ambayo imenifanya nije huku, mbali na kuwapeni taarifa kwamba nimepata kazi, lakini pia nataka niwaambie isichukue muda mrefu sana mimi na Laura tufunge ndoa.
Hayo ndio maamuzi ya kiume. Mwanaume hatakiwi kuwa na mabadiliko badiliko. Hapa kijijini ndio mahala pa kuoa mwanamke bwana. Sio hawa wa mjini.
Mjini kule wababa wamejilembalemba kule.
Mwanangu amejilemba kwa nje tu, huko ndani hamna kitu.
Aswa, ila nasema babako.
Unaona, kwani mama yako angekuwa amejilembalemba kwa nje, mimi nisingempata. Unaona bwana, mpaka leo kwa sababu niliongelea kwa ndani. Mpaka leo naye.
Kwa hiyo na mimi bado nasisitiza kwamba nije kuoa hapa hapa.
Tembea tembea kwenye kijiji chetu na kuona mazingira kwamba hayajabadilika sana.
Hayabadilika. Unajua nimezunguka sana. Nimeona mazingira ya kijiji hiki bado hayajabadilika. Hivyo baba, bado kazi unayo kuendeleza hichi kijiji. Nimeenda kule chini kule kwa kina Mponea, kwenda mpaka kule darajani. Mama, nimezunguka. Nimeendesha hii baiskeli. Nimekwenda sema tu kwa kina nani Magoma ndio sijafika.
Magoma. Sasa kwa Magoma hivi, kwa Laura umefika, mbona umefika kwa Laura? Asema ilikuwa na yake.
Hamna bana, hata hivi unajua nina muda mrefu kwa sijaendesha baiskeli. Kwa hiyo nilipokuwa nikiendesha nimeendesha sana mpaka nasikia kama kifua kinawaka moto kinataka kupasuka.
Unajua watu wa mjini, sehemu fupi kilomita 1 tu wanapanda magari. Haya, habari za huko.
Sawa tu.
Huyo mchumba wako umekuta?
Ndio nimemkuta tena anawasalimieni sana, kanituma nimfikishie salamu zenu nyingi sana.
Hata hivyo umejitahidi sana. Unajua mimi nilikuwa nafikiri unalala huko huko. Mahala pa kwenda mpaka kule kwa kina Laura. Unajua ni mbali kidogo. Alafu umerudi kabla jua hata ndio kwanza jua limetua. Si jambo la kawaida.
Yaani wewe unamfanya kuishi mjini huo muda mfupi tu basi asahau mahali alipokulia. Sasa alikuwa anatembea kwa miguu huyu na kurudi. Umesahau?
Sio sasa hivi. Basi mimi kwa hivyo kesho kama tukiamka salama nataraji kurudi mjini. Unajua nimefanya hivi kwa sababu kazini nimeomba siku chache sana ndizo nilizopewa, kana penyewe niwahi kule pia.
Sawa.
Kwa kweli hata mimi nitaka niseme neno hapa. Kwa sababu kazi mwanangu siku hizi ndio kitu cha muhimu sana. Ujali kazi, hayo mengine yote mwachie baba yako atayafanya.
Ni kweli mama.
Sasa haya mambo hapo umeacha vipi?
Na mambo baba, naomba nikuachie wewe.
Jukumu kubwa lote naomba nikuachie wewe kwamba utashughulikia kila hatua zote, ila utakuwa unanitaarifu kila hatua unaofikia. Ikusudi kama taratibu zikienda vizuri, baadaye utakuja kuniita mimi nikuje kumalizia hata mambo yaliyobaki, ikiwemo na swala zima la ndoa.
Sasa mimi nilikuwa naona hivi kwamba kwa vile sasa hivi tuna hela ya kutosha, sawa, mimi nitashughulikia kila kitu ikiwa ni pamoja na mahali na mambo mengine. Na mimi nataka baadaye nitatakapokuletea taarifa, Wewe unakuja hapa kwa ajili ya kufunga ndoa tu basi.
Vigelegele siku ya
Nataka hivi unapokuwa, nataka akili yako isimame kwenye kitu hiki kazi tu basi.
Kimoja.
kazi mwanangu, jali sana kazi mwanangu kabisa.
Basi ni kama hivyo, nafikiri jukumu nimepata mbebaji ambaye ni baba ataishughulikia vizuri. Eh?
Sawa.
Basi sawa.
Alafu unajua mwanangu, umenifurahisha sana ya kwamba toka uende kule mjini, pamoja na kukaa mjini kwa kipindi fulani, lakini hujasahau kuja kuoa nyumbani kwenu.
Baba, elimu humwezesha mtu kupiga hatua mbele, ila sio kumfanya kusahau kile alichokiacha nyuma.
Ni kweli.
Kusoma kuna kuwezesha kukitumia vizuri kile ulichokiacha nyuma katika kukiendeleza mbele, kulisukuma gurudumu zima la maisha.
Na Waswahili wana msemo mwanangu, msahau kwao mtumwa. Baba John, unasikia msamiati eh?
Kweli. Sawa.
Unajisikiaje?
Mama, narithi hekima za mbizi.
Mama John, sasa najisikia kama mfalme kwa sababu sasa naamini sasa nina askari wa mwamvuli.
Tena si askari kidogo, askari kweli kweli baba. Kweli kweli.
Oe jamaa. Tungekula kabisa kule kule rafiki yangu.
Vipi una njaa? Acha hizo, twende tutajua huko ndani. Sema. Nikupe madude yako?
Da, na ubao yani
Sasa mimi nakwambia kitu. Hapa inabidi tuanze system ya kwa tunapika hapa nyumbani. Kwa sababu nimegundua kitu.
Mbali na kutumia na kula chakula tusichokipenda, lakini pia tunatumia gharama nyingi sana katika kununua chakula. Wewe unaonaje kama tukiamua tunapika wenyewe, tunakorofisha hapa alafu tunakula? Unasemaje?
Mimi sidhani kama tutaweza. Leo tuko hapa tu kwa sababu hamna mpira. Laiti ingekuwa kuna mechi leo hakuna mtu angepoteza time kwenda jikoni na kuanza kukata vitunguu. Mimi naona cha msingi tujipange, tutafute house girl na wanafanya kazi za ndani na kutupikia chakula. Tukirudi tunakuwa tupate tabu, msosi upo fresh.
Hilo sio wazo baya, nalikubali, wazo zuri. Lakini unajua lazima tuwe makini sana katika kutafuta msichana mzuri wa kazi, tena mwaminifu. Kwa sababu ipo siku tutaondoka hapa nyumbani tunaelekea kazini, tunarudi nakuta akishasafisha kila kitu ameondoka. Kweli hiyo?
Hatuwezi kuwa wajinga kiasi hicho. Unajua kwa nini? Watu wazima sisi na akili yetu tuweze kuzidua ujanja na house girl. Never. Cha msingi ni kwamba tutakuwa tunamwacha katika mazingira ambayo tunajua kila kitu chetu kiko sawa. Na mimi sidhani kama ni jambo la busara kuendelea kukaa hapa. Acha nikatafute chakula.
Ha. Mimi nadhani utaratibu unaanza leo wa kuanza kupika.
Jones, tumepatana tunatafuta house girl ama?
Ah, no. Isaac, hayo ilikuwa mawazo yako uliyatoa, ilikuwa bado haijapitishwa. Lakini utaratibu sasa hivi acha tuanze kukorofisha wenyewe tule.
Mimi naona hilo swala bana, kama vipi tuliundie tume. Bado hujaniconvince.
Unaweza kupita. Asante. Hai. Habari yako Mr. Dean.
Nzuri, karibu.
Natumai una taarifa juu ya kuja kwetu hapa. Naitwa Tatiana Cosmas na huyu ni afisa mwandamizi wa kampuni ya Prospector ya nchini Uingereza.
Okay, bila shaka na taarifa juu ya ujio wenu. Tafadhali karibuni mketi tafadhali. Mgeni wetu tayari amewasili. Na taarifa juu ya ujio. Oh.
Hi.
Yeah.
Ya, na taarifa juu ya ujio wenu tayari tunazo.
Okay.
Lakini pia huyu ni mwambata wangu katika ofisi. Tunafanya kazi wote pamoja. Anaitwa Mr. Isaac Kaunda.
Okay, habari yako Mr. Isaac?
Salama.
Nafurahi kufahamu.
Karibuni sana Green Investment na nafikiri tuko tayari kwa kikao.
Okay, as you introduce yourself. Binafsi mimi ni Mtanzania ambaye kwa sasa makazi yangu yako London nchini Uingereza na ni afisa masoko wa kampuni ya Prospector. Kampuni yetu imepata tenda kusambaza mafuta katika nchi za maziwa makuu na ilikuwa inatafuta makampuni ya kizalendo zaidi. Kwa kuwa mimi ni Mtanzania halisi, nikaona bora fursa hii kwenye makampuni ya nyumbani, na kampuni yenu ikawa imebahatika kama nilivyokueleza kwenye barua pepe. Kuja kwetu hapa ni ili kuona uwezo wa kampuni yenu kabla ya kufikia utiaji saini ya ushirikiano.
Mimi niseme kwanza karibuni sana tena. Niseme kwamba mtafurahi sana uwepo wenu ukiwa hapa katika kampuni yetu.
Nashukuru.
Bila shaka.
Je, sijui mngependa kidogo tuwatembeze sehemu mbalimbali za ofisi yetu pamoja na kampuni yetu?
Pamoja na hilo kuona mazingira ya kampuni yenu, lakini pia na baraka zote za uongozi kufikia ukamilisho wa utiaji saini ya ushirikiano ili usambazaji uanze mara moja. But kama kampuni itakuwa imekamilika kiuwezo.
Hilo nafikiri limeshajadiliwa kwa kina zaidi. Na labda niseme hapa kilichobaki ni kukamilisha mambo yaliyobaki, pia kuangalia ni hatua gani ya mbele zaidi ifuate kwa ajili ya kukamilisha zaidi kila program ambayo tumeiandaa na nyinyi ambao mmeiandaa kwa ajili yetu. Sawa?
Yeah.
Isaac? Basi.
Karibuni.
Asante. Shukrani.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibuni.
Asante. Ah, shukrani.
Hao wazazi wenzetu tumewakuta.
Hapana, wametoka, ila wameniambia mkija nikawafuata.
Ah.
Karibuni kibarazani, ngoja nikawaite.
Sawa, sasa jaribu kufanya haraka maana hatuna muda wa kukaa.
Haya, karibuni.
Asante. Nafikiri mmepapenda.
Yeah, nimeridhika na hali halisi ya hapa na bila shaka huna pingamizi, tutafanya kazi.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu na niseme kazi iliyopo sasa hivi ni imebaki kwenu. Sisi tunawasubiri nini nyinyi?
Okay, Mr. Dibo and Mr.
Isaac.
Okay. Na kwa kukubali kukutana mimi muda huu and I hope utakuwa partners wazuri kwa siku za usoni na tutafanya kazi vizuri.
Ni kweli kabisa. Basi nichukue nafasi hii kusema asante sana na shukrani sana kwa kuweza kukutana na sisi na tutafanya kazi pamoja.
Definitely.
Asante sana.
All right, thanks, huh?
Safari njema.
All right. Bye, Mr. Isaac. Huh?
Shukrani.
See ya. Mr. Dibo, unazo contact zangu za hapa, si ndio?
Naam. Yana.
Okay, give me a call anytime.
All right.
Hii ina maana sisi tutakuwa supplier mkuu katika eneo la maziwa makuu, na wao wanabaki the rest of Africa.
Ndivyo hivyo mzee.
Yeah.
Kama hivyo naafikiana na hilo, hakuna tatizo. Lakini pia mmeanza kutekeleza majukumu yenu vizuri. Hii mnanifanya kunishawishi kuwa kampuni hii itakuwa kubwa sana baada ya muda mfupi
Nilikwambia mzee kwamba mambo kama haya yanahitaji damu changa.
sana, hasa wale ambao hawazeeki kama mimi. Sasa nendeni kaandae kila kitu katika usahihi, wakati tukisubiri hatua nyingine inayofuata.
Sawa mzee, tutafanya hivyo. Kwani unataka kufanya nini? Maana naona utatarika tatarika tu.
Sina kukata nyanya ama?
Wewe utaanzaje kukatakata nyanya kabla ya vitunguu? Wewe umepicha wapi?
Bwana ya mambo umeataka wewe rafiki yangu. Mimi ndo kwanza naanza mwenzio, kwa hiyo lawama weka pembeni.
Sasa ngoja nikwambie. Ukitaka kuunga, unaanza kwanza kuvikanga vitunguu, vikishawiva ndio unapata viungo vingine ikiwemo na nyanya.
Kwa nini tunapata shida wakati pesa tunayo, eh? Na kila kitu tunacho? Mimi naona bora tungekuwa tunakula restaurant.
Unajua, sikiliza nikwambie Isaac. Hatuwezi kuwa na maendeleo ikiwa tuna nidhamu mbaya ya fedha. Na mojawapo ya vitu vinategemea na utaratibu wako wa kula, ndipo nidhamu ya fedha inapoanzia hapo. Lakini usijali, mimi hivi karibuni nataraji kwenda kuoa kijijini.
Da, ibidi nianze kunenepa basi.
Wageni mnakuja bila taarifa.
Wewe nani mgeni wewe wakati wewe mwenyewe ndio umetukuta. Wewe ndio mgeni.
Naona udongo wa mate. Jembe.
Sasa sikia. Huyu ndio yule Isaac Kaunda nilikuwa nakwambia kule kijijini. Ni rafiki yangu wa karibu sana, kipenzi, na ndio tunaishi naye hapa. Na ndio wakuu watendaji wakuu wa kampuni ya Green Investment, wote tunafanya kazi pale.
Ah, bwana. Acha hayo mambo. Acha hayo mambo, acha hayo mambo.
Abiria chunga. Isaac.
Oh.
Huyu ndiye mke wangu Laura kutoka kijijini. Unajua eh? Najua ulishindwa kuhudhuria kia harusi yetu kijijini, lakini sasa hivi tambua kwamba huyu ndio mke wangu mwenyewe.
Okay.
Kasalimianeni.
Karibu sana Laura. Jisikie uko nyumbani.
Kidogo kidogo tena.
Karibu sana nyumbani. Hatimaye sasa nyumba imepata mwenyewe, imepata dereva.
Nimepata mwenyewe.
Nikwambie kitu shemeji. Nyumba hii bwana, kwa kipindi kirefu imekuwa haikaliki. Yaani unaporudi ndani unaona kama umeingia jela la wanaume vile. Lakini sasa hivi at least, Bwana John, at least hata ule moyo wa kusema kwamba ngoja nirudi nyumbani upo. So feel free, jisikie huru, hapa ni kwako.
Lakini atakuwa mpweke sana sisi tukiondoka tukienda kazini. Labda mpaka hapo atakapoamua nawe kuoa.
Hapo kuna tatizo. Chumbangu mimi hajazaliwa bwana. Wewe unajua. Wasikia John, huu mji ni mgumu sana kuzoea. Hasa pale unapokuwa umetoka mazingira ya mikoani, unajua. Ina take time sana kuzoea na inabidi uvumilie, na unapokuja kuzoea, rafiki yangu inakuwa mgumu sana kuuacha. So Laura sasa hivi kila kitu ataona kwake ni kigeni. Umeona bwana, lakini mimi naamini after some time atazoea mazingira na atajiona yuko katika hali ya kawaida.
Hilo ni jambo la kawaida tu kwa kila binadamu. Mwanzo siku zote unakuwaga mgumu, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele unazidi kuzoea. Alafu mimi nafikiri kuna haja ya kumtafutia msichana wa kazi kusudi awe ikiwezekana aondoe upweke. Sababu all in all sitaki mke wangu apate tabu.
I told you this.
Nini? Asi.
Sasa unarudisha mada kwangu.
Nina imani kubwa sana kila mmoja wenu atakuwa amefurahi kwa kile kinachotokea hivi sasa. Kifupi, hii ni sherehe ya kumpongeza Bwana John Ndimbo kwa uamuzi wake wa busara kuoa kijijini alikozaliwa. Pamoja na pongezi hizi, ningependa kutoa baraka zangu zote kutoka katika moyo wangu kwa Bwana John kuiendesha kampuni ya Green Investment kama mmoja wa watoto wangu. Bwana John, ningependa kukwambia karibu sana kwenye familia yangu. Karibu sana. Enjoy yourself.
Mbona upo huku umekosa uchangamfu? Kuna lolote ambalo limekukera?
Mimi maneno yule mzee amenikera sana. Kwa kifupi nimechukia, kama ningejua bora tena nisingekuja hapa.
Kwani kuna jambo lolote baya ambalo amezungumza pale? Sikiliza mke wangu. Hii sherehe ni yetu. Na mzee katufanyia hii sherehe kwa lengo la kutukaribisha katika familia yake ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu tu, na nimeishi nayo kwa uzuri, na amenisaidia mambo mengi sana kufikia mpaka hapa nilipo.
Kwa hiyo mtu akufanyia jambo jema basi hata akisema kitu kilichokuwa nje ya utaratibu aendelee kusifiwa tu. Ndio nyewe wanaume msiojijua mnauza utu wenu kwa sababu ya kitu. Mimi nilikuwa nasikia tu wanaume wa mjini wanageuzwa wanawake, nilikuwa siamini, kumbe inawezekana.
Hayo maneno nimeyasikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha?
Ulichokisikia ndio nilichokisema.
Hebu niambie, kuna neno gani baya ambalo amelizungumza yule mzee kiasi cha kukukera wewe?
Hivi yule mzee alikuwa na haja gani pale ya kusema eti wewe umekuja kunioa mimi sijui kutoka kijijini? Singesema tu umekuja kunioa, lazima ataje eti mimi nimetoka kijijini. Imehusu nini? Wewe mwenyewe fikiria John jamani.
Hebu sikia. Hapa tupo ugenini. Ondoa hofu. Hayo yote tukirudi nyumbani tutakuwa na muda mzuri sana wa kuyaongea na tutayamaliza. Ila kwa sasa hivi naomba turudi katika sherehe. Watu hawezi kutuelewa hapa Laura. Sawa? Naomba tafadhali turudi kule.
Tangulia nakuja.
Na nataka nikwambie kitu kimoja, nikutahadharisha kwamba tayari umeshaingia mjini. Mengi utayaona, mengi utayasikia. Inabidi uwe mstahimilivu. Lazima uvumilie. Hebu turudi katika sherehe.
Nimekwambia tangulia nakuja.
Laura, hii itakuwa sio picha nzuri mke wangu. Naomba tafadhali tuende pamoja. Tutazungumza, tutaelewana. Kwa nini iwe hivi? Sawa? Tafadhali nakuomba, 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 nakuomba. Sawa? Tuende. Sasa usinune hivyo, hebu nitabasamu, cheka basi kidogo. Hivyo hivyo.
Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Nimeshakwambia hii ni sherehe yetu tumefanyiwa mimi na wewe. Hupaswi kuwa katika hali hiyo. Kila wakati napenda kukwambia kwamba hebu kuwa mvumilivu, mstahimilivu kwa kila jambo linalotokea mbele yako. Unajua kwa hali hii kila mtu atakuwa anakuwa tahadhari na wewe, kwa sababu atakuwa anaonekana kila wakati wewe ni kero tu, wewe ni kero tu, wewe ni kero tu. Mfano mzuri muangalie Isaac. Amejisikia vibaya sana kuambatana na sisi kwa sababu ya mambo yako. Unaharakisha tuondoke kabla hata sherehe kuisha. Ulikuwa unawahi nini? Una haraka gani kuwahi?
Hapo hapo. Sikilize John, nikwambie. Siogopi kuwa kero katika kuonyesha kero inayonipata mahali popote. Alafu unajua John, mimi nakushangaa sana. Maana kila jambo unataka kulitetea. Eti leo siku yetu muhimu. Siku yetu muhimu. Siku yetu muhimu zaidi siku ambayo tulioana mbele ya wazazi wetu kule kijijini. Au leo huyo mzee Kaunda ndio unamuona mtu muhimu sana kwako zaidi ya babako mzazi kule mzee Dimbo. Kwa kuwa kakupa kazi, nyumba na maisha mazuri ambayo hata siku moja hukuwahi kuyaota wewe. Na ndio maana wanasema eti huwezi kwenda kijijini sasa hivi mpaka kwa sababu nyeti sana. Maana mzee Dimbo kule sio babako tena kwa sababu ni mkulima maskini, si ndio?
Haya yanatoka wapi? Sioni hata sababu ya msingi ya kuzungumza hayo unayozungumza wewe. Laura, kama tatizo ni pale yaliyotokea pale, sahau, safisha, tuanze maisha mapya. Sio kuona kila wakati unanuna nuna tu.
Kwa sababu halikuhusu wewe. Lingekuwa linakuhusu wewe ungejua uchungu.
Laura, naomba unielewe. Vyovyote atakavyokuwa, vyovyote atakavyokuita, bado wewe ni mke wangu na utaendelea kuwa mke wangu. Popote pale utakapotokea, iwe kijijini, iwe pangoni, iwe shimoni, iwe mjini, popote pale, bado nitakupa heshima yako ya kipekee kama mke wangu kipenzi. Hebu kumbuka wapi tulipotoka mimi na wewe. Laura, hebu kumbuka japo, funguka japo kidogo tukumbuke wapi tulipotoka mimi na wewe mpaka hapa leo tulipo.
Mimi najua tukienda huko mjini utapata wanawake wengine kwa wala utanikumbuka mimi huko kijijini.
Laura mpenzi wangu, ninapokuambia kitu jaribu kunielewa. Nimekuambia kwamba mimi naenda kwa ajili ya masomo, tafadhali elewa hilo. Alafu utakiwi kila wakati unanifikiria vibaya, unaniwazia mambo mabaya. Itafikia wakati hata sehemu ambayo sijakosea, wewe utaniona nimekosea. Utakuwa unanihukumu sehemu hata ambazo sistahili. Laura. Sikia mama, mimi naenda mjini kwa ajili ya kujiunga na elimu ya masomo ya juu. Na nakuahidi, sawa? Niangalie basi. Nakuahidi nikirudi na kuja kukuoa wewe. Ila nataka na uzingatie swala zima la elimu kwa sababu ningependa familia yetu ni yenye kujali elimu na yenye elimu pia.
Sawa, unajua nini John? Yaani mimi nakupenda sana, siko tayari kukupoteza.
Hakuna kitu kama hicho kunipoteza. Unasikia? Hakuna kitu kama hicho kunipoteza kwa sababu wewe ndio wangu na ndiye nakupenda. Kuna haja kuwa na hofu katika penzi letu wakati wewe ndio mmiliki halali. Unanipata? Tulia kwangu mpenzi wangu na nakuahidi tena.
Usije ukanidanganya.
No, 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 no. Nakuahidi kwamba kipindi chote nitakachokuwa chuoni nitakuvumilia. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza wakatimiza ahadi zao kama nilivyofanya mimi. Ukizingatia hapo mjini kuna vishawishi vya kila namna. Watu wengi huweka ahadi zao, lakini wanapofika mjini, Laura ukatisha kabisa zile ahadi walizoziweka hapo mwanzo. Lakini mimi Laura nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Wewe ndio chaguo langu, wewe ndio mke wangu, na wewe ndiye pekee niliyepewa na Mungu. Nitakupenda daima mpaka uhai wangu utakapoondolewa hapa duniani.
Unachoongea ni kweli John. Umefanikiwa kutobadilika na kubaki unanipenda. Na ndio maana ulikuwa upitishe hata siku mbili bila kuwasiliana na mimi. Lakini umebadilika sana kimtazamo.
Kivipi?
Ile mitazamo yako yote ya kishujaa ambayo ulikuwa nayo kipindi kile kijijini, sasa hivi imetoweka. Na badala yake mitazamo ya kitwana ndio iliyotawala maisha yako.
Hivi Laura. Unajua sasa hivi na kero na kauli zako hizo kali kali. Unajua na kero sasa hivi. Kauli zako kali unajua zinanikera sasa hivi.
Unaziona kali kwa sababu sasa hivi umebadilika kimtazamo, lakini hapo kabla ilikuwa ni sehemu ya maisha yako. Na ndio maana hata kauli za kashfa za yule mzee hukuziona na uko tayari kuzitetea kwa gharama yoyote ile. Hebu subiri nikupe mfano mdogo.
Wewe John, mtu mzima mwenye busara zako, unaamua kuoa alafu unaishi kwa rafiki yako wakati una kazi inayoweza kukufanya uishi kwenye nyumba yako ambapo unaweza kupaita ni kwako. Eh? Hivi siku moja rafiki yako akikuchoka na kaamua kukufukuza, si utaishi kama mkimbizi na kuhaha usijue wapi pa kuishi? Eh?
Mimi sioni tatizo katika hilo. Mimi sioni tatizo kuishi katika nyumba moja na rafiki yangu, kwa sababu ni watu ambao tumeishi nao kama familia moja na toka zamani tumeishi hivyo.
Kweli hamna tatizo. Maana hata mwendawazimu pia hajui kama kichwa chake kina matatizo. Umeelewa? Nyinyi familia moja? Nakuuliza, nyinyi familia moja? Au ndo umeshalishwa unga ndole kwa misemo ya kisiasa eti familia moja familia moja? Wewe na yule familia moja nakuuliza? Eh? Hivi mzee Kaunda akifariki leo utapewa mirathi wewe? Si familia moja nyinyi? Hebu jilalie mimi.
Na mimi bana, namshukuru Mungu, unajua.
Umetisha. Unajua nini John? Katika maisha binadamu kuna vitu fulani muhimu wanavihitaji, na vile vitu vinafanya maisha yanakuwa yananyoka hivi. Let's say una makazi mazuri, una usafiri mzuri, una mke mzuri na una rafiki mwema. Vitu ambavyo wewe mwenzangu karibia vyote unavyo sasa. John, uko sawa mzee?
Hapana, siko sawa.
Is there any problem?
Unajua Isaac, usiku kucha kuna jambo nimekuwa nikiliwaza sana bila kufikia mwafaka. Lakini nafikiri tunaweza tukafikia mwafaka iwapo kama tutapata muda kuliongelea hili jambo.
Ni tatizo gani hasa ambalo limekufanya mpaka unakosa usingizi?
Ni kuhusu maisha, rafiki yangu.
Hapo mimi ndo napokukubali wewe mtu. Yaani jamaa all the time wanafikiria maisha. All the time wanafikiria maisha. Chochote unachofanya akili yako inawaza maisha. Hata sehemu za starehe, yani sometimes wakati wa kula raha wewe unafikiria maisha. Mtu ajabu sana. Lakini nikwambie kitu, nakuhakikishia katika maisha yako utakuja kufanikiwa sana. Believe me. So what's so specific about life?
Unajua kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi tayari na familia. Na kama unavyojua mimi na wewe hapo tu zamani kwa tunaishi kama masela tu.
Yeah, sure.
Sasa tayari nimeshaoa. Isaac, na swala zima la familia haliko kama vile mtu ambavyo anavyoweza kulidhania. Inabidi uache jambo ufanye jambo.
But hilo liko wazi. So sijaona point yako bado.
Ndio nilikuwa naelekea kwenye point. Point yangu ni kwamba na mimi Isaac sasa hivi ninahitaji sehemu, yani sehemu yangu, sehemu ambayo naweza kusema hapa nina authority napo.
Uko sahihi John. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kupinga maamuzi yako. Lakini umenipa wakati mgumu sana kufanya maamuzi.
You know.
John, wewe unajua wapi tumetoka. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiishi pamoja. Tangia tumeanza maisha tuko pamoja.
Japokuwa nilikuwa najua ipo siku tunaweza kuachana, lakini sikutegemea ingekuwa mapema kiasi hiki. Anyway, umeamua kupanga au tuongee na mzee ili tuweze kupata sehemu nyingine?
No, nataka kupanga.
John, are you serious?
I'm serious.
John, mimi sidhani kama ni jambo la busara wewe kwenda kupanga while kama inaweza ikapatikana sehemu ya wewe kujishikiza mpaka pale utakapopata nyumba yako.
Mimi nafikiri Isaac, hii ni swala mojawapo ambalo natakiwa nianze kupata changamoto kuhusu maisha. Inabidi nikabiliane nalo.
John, wewe ni rafiki yangu. Hmm? You're my brother.
I understand. I understand.
We've been together for so long. Man, sipendi nikuona unapata matatizo. Nasema hayo kwa sababu natambua matatizo yaliyopo katika nyumba za kupanga. Mara nyingi zinakuwa hazina control. But as I said, siwezi kupinga kile unachokifikiria. I think you know what you do. Wewe ni mtu mzima. Lini labda umepanga kuhama?
Muda wote. Yaani nikipata nyumba hata leo mimi niko tayari kuhama.
Yeah. Anyways, I think mengine tutaongea ofisini. John, nimefikiria sana kuhusu swala lako la wewe kutaka kuhama na kwenda kupanga wakati huu, na nimefikiria kwa kina, nimeona jambo hilo si sahihi, hasa kwa wakati kama huu. Nimejaribu kufuatilia gharama za nyumba za ununuzi wake na nimepata figa yake. Nikakaa chini tukaongea na Mzee Kaunda na tumeafikiana kwamba kampuni kupatia mkopo wa nyumba na utakuwa unarejesha kidogo kidogo mpaka mambo yatakapokuwa mazuri.
Are you serious?
You're my friend, eh? Mimi sidhani kama una deserve kwenda kuishi maisha yale kwa sasa. You better have your own house na uhuru wote 100%.
Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana kwa msaada wako.
So kilichobaki ni wewe sasa kuwasiliana na real estate officers ili ujue hiyo nyumba unaitaka wewe bwana mkubwa itakuwa maeneo gani na ni aina gani ili uweze kuhamia as soon as possible.
Hilo ulioniambia nakwambia si lazima damu. Nalianzia kazi sasa hivi.
Yote heri.
Nashukuru sana.
Usijali John. So acha mimi ni rush bank mara moja, I think nitakucheck.
Nasema haya ni.
Ila lifanyie kazi.
Yaani sana, unajua hata sijui niongee nini.
Sasa nakwambiaje? Sasa kuanzia leo mpaka pale Mungu atakapoyatenganisha maisha yetu kwa kifo, hapa pataitwa kwa Mr. and Mrs. John Dimbo.
I love you.
Love you.
Oh my God.
Nakupenda pia.
Yaani nafurahi sana kunisikiliza.
Ngoja nikwambie. Sera yangu mimi kwako ni kwamba sitaki kukuudhi kabisa mke wangu. Na ndio maana kila unachonishauri sitaki kipite hewani.
Nafurahi sana kwa sababu yaani ukiendelea kunisikiliza namna hiyo utafika mbali sana kwenye career.
Nimegundua. Sasa twende chumbani tukaone chumba chetu kidogo. Nikupeleke. Ushawahi kufikiria kwa nini niliamua kununua nyumba nzima badala ya kupanga upande kama ulivyonishauri?
Hapana, sijui.
Unajua maisha ya ndoa yanahitaji faragha aina yake. Kwa mfano hapa ninaweza kuhitaji kukupiga busu peupe. Na? Lakini nikawa nahofia macho kodo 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 ya watu. Unajua tena watu wanavyopenda kuangalia tu. Mambo ya watu ya sirini. Kwa hiyo nikawa naogopa, lakini angalia sasa hivi hapa niko huru.
Habari yako jirani?
Salama tu, habari yako?
Salama, naitwa Niko. Nakaa hapo tu, nimeona nahangaika kusukuma gate nikamwona nije nikusaidie kidogo.
Haya, asante, nashukuru sana kwa msaada wako.
Asante sana. Mara nyingi nakuona ukifunga, ukifungua, muda mwingine naona ukitoka na mzee mkienda hivi. Hapa mmepanga au?
Hapana, hii ni nyumba yetu tumenunua. Vipi, we ni mwenyeji sana maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji. Na kama miaka miwili mitatu toka nianze kukaa hapo. Haya mazingira ni mazuri sana kwa makazi haya.
Haya basi, acha mimi nikaendelee huko na kazi kazi hivi kidogo.
Sawa, lakini hujaniambia jina lako nani? Mimi nishakwambia naitwa Niko.
Oh, samahani. Mimi naitwa Mrs. Laura Dimbo.
Ah, okay. Kwa hiyo we ni mke huyu jamaa anayepanda na kushuka na gari hapa au?
Mimi ndio mke wake.
Ah.
Haya bwana, niko acha.
Sawa, hamna shida sister.
Haya.
Lakini ukiwa na tatizo lolote kama takataka, usafi, kufanya nini, Usiache kuniita, niko tu hapo.
Sawa, hamna tatizo.
Ah, sister. Vipi mrembo, mbona unapita bila kuona vijana mtaa kama sisi? Sogea basi. Sogea basi wewe. Unajiona mzuri.
Bila shaka sasa hivi unafurahi. Maana sasa tupo kwetu na hapa ni nyumbani kwako halisi.
Afu huyu bwana. Mimi sikuwa nakuambia kwa unaona nataka kugombanisha rafiki yako.
Ila mimi nakushukuru sana kwa sababu wanasema popote alipo mafanikio mwanaume basi mwanamke yuko nyuma ambaye ni mke. Kama ilivyo wewe kwangu hapa. Utaendelea kunishauri mengi mazuri na nitakuwa zaidi hapa nilipo.
Usijali, niko kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani niko kwa ajili ya kushauri wewe na kushauri kufanya vitu vizuri kama hivi. Lakini mimi kuna kitu kimoja hivi hataki sijisikii vizuri nacho.
Kitu gani?
Yaani najua mimi kwako nimekuwa ni kama mfanyakazi tu vile yani. Yaani sio mke kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wewe mwenyewe angalia kila kitu kwa jina lako, nyumba kwa jina lako, gari kwa jina lako, akaunti benki yote kwa jina lako. Yaani mimi sina kitu hata kimoja ambacho naweza kukiita changu kwa jina langu.
Mimi nakuomba ondoe hofu juu ya hilo kwa sababu kila kitu unachokiona hapa ni mali yangu mimi na wewe. Hata kama jina la mmoja wetu lipo kati ya hivi vitu vyote ulivyovitaja, lakini bado ni mali yangu mimi na wewe.
Haki. Taki, na mimi nataka nione kwangu ambacho naweza kuita jina langu.
Sawa. Basi niseme hivi kwamba tutalifanyia kazi, lakini narudi pale pale kwamba haya yote unayoona humu ni mali yetu mimi na wewe.
Taki. Na mimi nataka changu.
Please, nakuomba, nimeshakwambia hivi, tutayazungumza lakini nitayafanyia kazi. Eh? Sawa? Kuna mwaliko hapa umekuja mpaka mmoja wetu anatakiwa atembelee kampuni ya Prospector Oil makao makuu. Kwa hiyo kama unavyojua sasa Tatiana naye yuko South Africa na kesho anaingia hapa. Na akifika hapo unajua huwa hana muda wa kupoteza hapo. Kwa inabidi tupange tujue nani atakuwa safarini.
John, is that a question? Mimi nafikiri jibu liko wazi. Wewe ndio unatakiwa uwe safarini kwa sababu wewe ndio mwambata wa Tatiana.
Lakini hali ya Raula hainiruhusu mimi kusafiri.
Kwani ujauzito wake una muda gani?
Takriban nafikiri na miezi 6 sasa hivi.
Bado hajachoka. Still wewe ndio unatakiwa uwe safarini. Na mimi nafikiri ungemjulisha kabisa Tatiana ili ajue kwamba wewe ndio unatakiwa kuwa mzigoni. Tumemaliza kikao nafikiri.
No. Bado kuna swala moja nyeti sana inabidi tulijadili hapa. Pamoja na kwamba mimi nitakuwa safarini, lakini lazima tujadili kuhusiana na kuwasiliana na wateja wetu wa Rwanda, Burundi, DRC. Kusudi hata nikiwa safarini basi mawasiliano yanaendelea.
Sure.
Kusudi hata mzigo ukiingia basi usidelay.
There's no problem there. I'll work on that.
Sure.
Why not? Easy stuff.
Yeah.
Mzee. Sasa leo lunch wapi?
Ukishafika muda huo wa lunch, yani time upotezi yani.
Sasa ndo section yangu. Eh? Sasa tuzetu basi kwa bibi kule.
Afu naye huyu bibi huyu. Kila wakati bibi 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 kakupa nini wewe?
Sasa anajua kukorofisha ndo maana.
Leo nataka nikubadilishe njia. Leo wife kapika chakula cha kiasili zaidi.
That's good news. Are you sure portion yangu itakuwa ya kutosha?
Kwani wewe unakula sana?
Ah, John. Usiposhiba na kumeza.
Utakunywa hata maji.
Ah.
Matunda matunda ni kidogo utapekee.
Hii hapo safi.
Lakini na wewe oa. Leo nakula kwangu, kesho nakula kwako.
Hapo Isaac usingekuja leo chakula ningefungia kwa kuletea huko kwako.
Isingekuja vipi wakati mzee kasana ambia leo kuna chakula mahususi? La, lakini kiukweli bwana, chakula kitamu na mimi na enjoy. Au sio mzee? Na najivunia sana ndugu yangu hapa amejua kuchagua jiko.
Asante kwa kushukuru.
Kuna jambo moja muhimu sana nilikuwa nataka nikwambie. Najua bwana mkubwa hapa baadaye atakuelezea, lakini acha mimi nigusie juu juu kwa sababu natambua nyewe wote bado wageni katika nyumba yenu. Sawa? Na mnahitaji kuwa karibu zaidi ili mzidi kuzoeana na mwe mnaliwazana na pia kutoa upweke. Au sio?
Hapo umeongea jambo sahihi kabisa.
Yani ni kweli, ni kweli.
Shemeji hapa bwana, kuna good news. Mungu akipenda, siku chache zijazo Bwana John atakuwa na safari ya kikazi kuelekea Uingereza. Safari ambayo naamini itakufanya ubaki mpweke kwa wakati fulani, lakini it's for the best of both of you. Even me.
Lakini hizi taarifa ratiba yake inaweza ikabadilishwa, sio lazima iende kama ilivyo jinsi ilivyopangwa. In case kama unaona kuna sababu muhimu sana ya msingi ambayo inaweza kusababisha mimi nibaki, basi naweza nikabaki akaenda mwingine badala yangu. Sasa vipi, unafikiri utakuwa mpweke?
Mimi sina tatizo. Sina kipingamizi chochote kuhusu hiyo safari, lakini inabidi kufikiria kwa sina mtu mwingine yote kukaa naye hapa karibu nyumbani na hali yangu ndo kama hii.
Kwa hiyo basi kama utaniruhusu niende safari yangu mke wangu, basi nitaenda ikiwa moyo wangu mweupe kabisa.
Lakini John, umemsikia alichosema?
Yeah.
Lazima utambue yuko katika hali gani sasa hivi. Ina maana kuna tatizo. Mimi nahisi ni vema kama ungekaa chini na ukaongea naye then ukajua kuna tatizo gani, alafu and then end of the day tukapima uzito wa tatizo lenyewe. Au sio shemeji?
Haya mambo kawaida tu shemeji, wala usijali. Mimi sina kipingamizi chochote na hiyo safari, ila ndo kama unavyojua tena.
Malizia tu, eh? Malizia tu shemeji, usiogope. Kwa sababu wewe sasa hivi ni Bosi mkurugenzi, kitambi manager. Bwana mkubwa. Hai bwana John, baba mtoto karibu, Shika mwanao, tuambie habari za Ulaya.
Ama kichanga.
Shika mwanao. Mama mtoto, mwana huyo hamtaki mwanae, mshike mwenyewe.
Mtokee huko. Mambo yenyewe ndio kwanza bado.
John, mama time imekata. So shemeji, sisi inabidi turudi katika majukumu. Nafikiri tutaonana baadaye, au sio? So nikuletee maembe mabichi ama udongo?
Kwanza wewe. Acha masiara yako bwana, hebu toke huko. Subiri zamu yako ikifika, utauliza wewe mwenyewe utajua nini cha kupeleka.
Eti eh?
Kwa hiyo wife, siacha tuende. Ila baada ya usisahau kunipigia kwa sababu tunajua tunatakiwa tuende kwa dokta. Na huyu daktari ndio tutakuwa tunamtumia kipindi chote nitakachokuwa safarini. Kwa make sure kwamba unanipigia.
Nikata nitakujulisha. Karibu. Karibu sana. Hivi nisaidie nini?
Hamna jambo lolote, nimekuja tu kupa hai. Nimeona mzee anapanda hivi, nikajua nitamkuta ndio namalizia kufunga gate.
Bwana, unajua muda mwingi nakuwa niko peke yangu sana, kwa ndani tu muda mwingi. Kwa hata majirani wengine hapa wote siwafahamu, labda ni mtu tunayefahamu peke yako.
Okay.
Yaani nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Asante sana, lakini unajua haina haja kukaa peke yako huku muda mrefu. Si unajua tena muda mwingine ukiwa umeboreka ni unanishtua, tunakuja tunapiga story nini.
Usihofu, nikijisikia nahitaji mtu wa kuongea naye nitakutafuta.
Poa, hamna noma.
Hivi hapa umepanga ama unaishi na wazazi?
Hamna, mimi nakaa tu kwenye nyumba ya shangazi yangu hapo. Si unajua ndio najengwa jengo namalizikia.
Ah, na yeye anafanya kazi sehemu fulani ama?
Hamna, yeye mfanya biashara, anapiga mzigo nje nini China wapi, anakuja kufanya business hapa.
Ah, si unajua bwana, yaani majirani lazima tufahamiane, si unaelewa? Yaani sio tunakaa tu hivi hivi, yaani hatujuani.
Ya, kweli sister. Inavyotakiwa.
Eti. Haya bwana.
Poa.
Karibu.
Asante.
Utaibiwa ndugu yangu wewe.
Bwana yani huwezi amini dogo, yani nilikuwa nakuwinda kinyama yani.
Niambie. Uniite mimi ndege ndugu yangu? Ah, sio hivyo babu.
Bwana usinione hivi yani mambo ovyo, huwezi amini yani mambo hayaendi yani kila siku afadhali ya jana.
Ah, jana wapi tu?
Yani mwanangu huwezi amini yani muda mwingine nafikiria naona afadhali bora nikuepipa nikafie mbele ya safari.
Amna issue huko ndugu yangu, masa tunaje karudi juzi tu.
Sikiliza, kuna mchongo ndugu yangu Masatu kaniletea au vipi? Anabonga la zigo huko kitaani.
Liko wapi? Basi kalichukue basi.
Tatizo na kwikwi, ndio maana sikupi issue faster faster. Sikiliza sasa. Wewe niache mimi niselebuke nikachukue mzigo. Nisubirie hapa.
Dogo P, niko hapa nakusubiria.
Mwanangu nina mamba.
Eh bwana, kimbia, mimi niko hapa hapa.
Hamna noma.
Nenda kalichukue.
Hapo hapo niache.
Eh bwana dogo, fanya faster basi.
Mwanangu nina kwikwi.
Ah bwana wewe. Ah!
Mrembo mambo.
Joni. Yaani hata siamini upo.
Nipo mzima.
Safi za kupotea.
Salama tu. Vipi unatokea wapi?
Tukiwa hospitali hapo nauguza mwenzio.
Sio hospitali ya St. Gabriel.
Niko hapo.
Basi hata mimi natokea hapo hapo, nimetoka kumpeleka mke wangu ana mjamzito kidogo. Huyu ni mke wangu anaitwa Laura. Laura huyu anaitwa Clara, ni rafiki yangu nimesoma naye.
Nashukuru kufahamu auntie.
Vipi sasa unaelekea kushoto kulia?
Ah, kulia tu.
Basi twende kubariki.
Ah, jamani John ni mtu mbaya sana. Yaani mpaka unaoa, mimi niko hapa hapa mjini nataka kumpa taarifa zozote.
Unajua wakati fulani Clara unaweza kumsahau mtu wako muhimu sana katika jambo lako la muhimu mno. Lakini haina neno, sasa hivi tumeshaonana na nafikiri nikwambie tu kwamba mimi sasa hivi niko Green Investment nikiwa pamoja na Isaac. Mimi niko kama afisa mkuu mtendaji.
Yaani unafika kwenda Isaac tangia chuo mpaka kazi nafanya sehemu moja. Jamani John, mtukumbuke na sisi, mtaani pagumu jamani.
Hapana, unajua kikubwa ni mawasiliano. Kama tumeshaonana nafikiri basi kama inapatikana chance tunapeana, haina neno.
Ah, sawa bwana. Sawa.
Hello? Oh yeah, umeshafika? Okay, ninapita sasa hivi. Napita sasa hivi kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani. Okay. Sasa Laura, itabidi tupitie sehemu mara moja. Kuna mtu natakiwa nikiweke mambo sawa kabla ya kusafiri.
Ni wapi pale?
Kuna hoteli moja ipo karibu hapa. Ah, basi baadaye mara moja namuona.
Samahani mdogo wangu. Hivi na muda gani tangu kufunga ndoa na John?
Kama miezi 6 sasa. Kwani vipi?
Samahani auntie, lakini kama nitakuwa nakuuzi. Ah, sijui ni mwenyeji wa hapa hapa.
Hapana. Sio mwenyeji wako. Kwani vipi?
Ah, si vibaya tukajuana. Unajua wewe ni kama msichana mwenzangu na kama ulivyoniambia kwamba wewe si mwenyeji wa hapa, nikakupata tahadhari na mambo ya hapa. Unajua yani mji huu yani umejaa mambo ya ajabu sana, na ukiwa kama mgeni lazima nikufahamishe. Yaani kuna wanawake ambao wanapenda sana ume za watu na ukimpata yani umekula hasara. Unajua mumeo ni kati ya wanaume ambao wamefanikiwa sana katika maisha. Kwa hiyo na kila mwanamke anakuwa na tamaa ya kuwa na yeye. Na ninavyojua wanawake wa jijini hapa wakitaka kitu watatumia gharama yoyote mradi wafanikiwe.
Nashukuru sana dadangu, umenifungua macho kweli. Unajua ni watu wachache yani wenye moyo kama wako. Mtu atumie muda wake ili kukaa kukutahadharisha mambo kama haya. Hasa ukizingatia sisi wengine hapa mjini ni wageni.
Ndio hivyo mdogo wangu, unajua ni katika kipindi hiki ambapo bado penzi ni changa, ni bora ukatumia muda huu umwambie mmeo akufanyie biashara au kama kupa pesa za kutosha, yaani ukafungua mradi wowote ile, na hata baadaye kesho na kesho kutwa mambo yakiharibika una pa kuanzia mdogo wangu uongo. Na ninavyojua mambo hapa mjini, yaani kutetea hiyo simu inatoka kwa mwanamke.
Mimi naomba namba yako.
Usijali. Hapa. Usijali mdogo wangu, mimi nitakusaidia sana katika kujua mambo muhimu katika maisha na vile vile jinsi ya kulinda ndoa yako dhidi ya mapapa ya mjini, maana tunaita mapapa.
Haya haya jamani, samahani kwa kuwakauzeni kidogo. Maongezi yalikuwa marefu katika hicho kikao chetu.
Mbona umechelewa?
Basi tulikuwa bado tunaongea na yule dada ambaye ndio kampuni yao tumeingia nao mkataba na ndiye atakayesafiri naye kuelekea huko hapo nje. Huko nje.
Kwa hiyo ndio safina huyo dada.
Si ndio maana amekuja kusudi kuweka mambo sawa.
Kuna kitu nataka kuuliza.
Kitu gani? Nachelewa kazini, nitakiwa nirudi.
Ndio nachotaka kuuliza ni cha maana zaidi. Hivi mume wangu, kwa nini unipi kipaumbele katika mikakati yako ya kimaisha?
Kivipi?
Yaani mimi sina mamlaka kabisa na pesa za familia hii. Yaani kila kitu mpaka unikadirie. Kwa ina maana tukisafiri pia pesa utanikadiria mpaka utakaporudi. Mimi ni mke kweli jamani?
Come on wife. Hivi vitu si tungevizungumzia hata kipindi ambacho nitakuwa nimesharudi kutoka kazini. Wacha sasa hivi niwahi kazini, sawa?
Kwa hiyo haina maana.
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Okay, wewe niambie wewe unatakaje?
unajua cha kufanya. Nataka niwe na mamlaka na pesa ya familia hii.
Okay. Wacha sasa hivi niwahi kazini. Ila nikirudi kabla sijasafiri nitahakikisha tunarekebisha hilo swala, sawa? Kwa sasa hivi bye.
Inaelekea unapenda sana kujituma eh?
Da, sister, unajua tena funga fagii gereza bwana. Yaani hata leo ulivyoniambia tu kwa bwana kuna kazi ya kufagia fagia nini, yani nikoro shantoa. Si unajua tena life.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako kila siku?
Hamna, hii sio kazi yangu kila siku. Mimi bwana sichagui kazi, lakini hii ishakuwa kitambulisho changu tena.
Kwa hiyo kama hivi nataka nikulipe kiasi gani?
Na hela yoyote ile buku nanitosha kabisa.
Ah, kweli lakini.
Ah.
Aya, chukua basi hapa 1500. 500 tu.
Da.
Sawa.
Asante sana sister.
Alafu nimependa kule ulivyofagia kule, nimeona umesafisha vizuri. Kwa hiyo ukimaliza hapo, kusanya taka hizo hapo na zile taka ambazo umekusanya pale nyuma. Ukienda kwa pembeni utakuta kuna kitoroli fulani kiko kwa upande huko. Kwa hiyo utakusanya hizo na zile utaweka kwenye kile kitoroli, alafu utaenda kutupa kwenye lile shimo ambalo nilikuonyesha mwanzo.
Hamna noma sister. Hamna noma sister.
Yaani nimependa kweli ulivyosafisha, yani kumeng'aa kweli yani.
Yaani usihofu sister, yani ukienda ukirudi yani utakuta hii hapa hii kama iweka leo hii. Yaani hata hapa katikati umuone kitu mkote huko.
Mimi nakuaminia. Sasa mimi nitafanya fanya mazoezi huko, si unajua yani nianze kunyosha nyosha miguu nini.
Hamna noma sister. Hamna noma sister.
Sawa?
Eh bwana, mazoezi mema sister.
Basi nitakukuta baadaye.
Sawa sawa.
Yaani sasa hivi ameshaniruhusu kuchukua pesa kwenye akaunti yake.
Usiniambie.
Kwa maana sasa hivi imegeuka kwa akaunti ya familia.
Umeamini maneno yangu sasa? Nimekuambia mdogo wangu changamka hapa. Oh, muone. Bye. Lakini akaunti yenyewe ina pesa ya kutosha?
Yaani kuna pesa nyingi. Unajua ile pesa hivi nyingi. Unajua maana ya nyingi?
Yaani kuna pesa nyingi ambazo sikuwahi hata siku moja kuziota.
Don't tell me.
Ila unaweza kunisaidia ushauri ni biashara gani nifanye?
Kusema kwa mdogo wangu siwezi kukudanganya. Yaani dada yako mimi hapa sina uzoefu na biashara yoyote, ni sijui kitu, siamini. Lakini na imani ukitafuta mtu anaweza kukusaidia.
Lakini ngoja, yupo mtu mmoja nitajaribu kuongea naye.
Basi itakuwa jambo la busara. Ila yaani utabidi ufanye haraka na hicho kitumbo. Yaani itabidi upate mtu wa kukusaidia.
Unaweza usikieni kitumbo changu, mimi niko fiti bwana kitumbo changu.
Lakini unajua jambo la muhimu sasa hivi, naona ungefanya haraka sana tena hata mume akirudi, yaani tayari ushajua kitu gani cha kufanya.
Afu unajua hapo umenifungua macho. Yaani umenifungua macho zaidi. Nitahakikisha ndani ya siku 2 kimeshaeleweka.
Usiniambie. Jitahidi basi mami. Nipende jinsi yako.
Asante. Nashukuru sana niko mdogo wangu kwa kuitikia wito wangu.
Haina noma sister.
Sasa unajua nimekuita hapa, nataka kufanya biashara. Lakini sasa sijui ni biashara gani nifanye ambayo itaniingizia pesa kwa haraka. Ndio maana nikaona nikuite unisaidie kunishauri kutokana wewe mwenzangu kidogo ni mwenyeji hapa mjini. Kwa angalau utaweza hata kujua kwa ni biashara gani nifanye ambayo itaweza kuniingizia hela kwa haraka.
Ambapo biashara zipo nyingi tu sister. Yaani hapo wewe mkwanja wako tu, yani kama na mkwanja wewe leta tupige kazi yani. Lakini natakiwa kuwa shupavu, unajua hapa mjini. Ila kama vipi mimi nitakuunganisha na shangazi yangu. Yaani mnaweza mkawa mnaenda wote kufunga mzigo nje huko. China, Japan, wapi? Naona. Naona bwana. Na mimi nikikuunganisha naye basi mimi nitakuwa nakusaidia kusukuma mzigo. Lakini natakiwa uwe na mtaji mkubwa.
Mtaji mkubwa kama kiasi gani?
Milioni 10, 20. Lakini jinsi unavyozidi kuwa na mtaji mkubwa ni ndio hapo na unapata faida kubwa.
Usijali, milioni 20 naweza kupatikana. Sasa nataka unipeleke kwa huyo shangazi yako ili nianze hiyo biashara haraka yani. Umeelewa?
Poa.
Sasa ngoja mimi nijiandae alafu nitakushtua.
Poa, hamna noma sister.
Umenielewa?
Hamna noma.
Haya bwana.
Poa, hamna noma.
Okay basi.
Nah.
Nimekuita hapa ili kuja kueleza kuwa nimeshapata kitu cha kufanya. Kuna kijana mmoja hapa jirani yangu. Nimeongea naye, amekubali kuniunganisha na shangazi yake. Huyo shangazi yake ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nimeshaongea, tumekubaliana kila kitu. Sasa kesho ndo naenda kwenda kuonana na huyo shangazi yake.
Okay. Ni sawa mdogo wangu unavyosema, lakini unajua jambo kama hili si la kuchelewesha. Kwani ukienda usiende na pesa kamili.
Kwa hiyo ina maana unanishauri kwa kesho nikienda niende kamili kamili?
Aswa, hiyo ndio maana yangu kubwa mdogo wangu. Nenda na pesa kamili. Kwa unataka kuanza na biashara kiasi gani?
Milioni 20.
Okay. Sawa, hamna tatizo.
Binti, nimekuelewa. Kwa bahati nzuri niko alishaniambia habari zako, alishanidokezea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. Hilo ni jambo dogo tu.
Nashukuru sana. Ila nilikuwa na ombi moja. Niko niliambia Kipindi cha kuagiza na kupokea mzigo ni wastani wa wiki 2 mpaka mwezi mmoja. Sasa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wowote wa kuweza kupata mzigo ndani ya siku 2 hizi hizi, kwa sababu kabla ya
Sikiliza, usiwe na wasiwasi. Niko alishaniambia wewe ulikuwa unataka hasa mume wako kabla hajarudi safari kukuta umeshachakarika hapa na pale nini, ushafanya biashara yako, ushapiga hatua ya mbali sana. That's good. I like it, my dear. Usiwe na wasiwasi, subiri kwanza. Vipi Niko? Yale majani pale ushamsimamia ule mfyekaji bwana?
Fresh mkate kabisa.
Halo, Chris? Aha. Basi njoo mara moja. Sasa hivi. Sitaki nyumba yangu. Ushakuja?
Ndio sasa.
Okay. Salama. Sasa ongozana na huyu binti. Sawa eh? Umpeleke store akaangalie mzigo. Achague kiasi ambacho ana uwezo nacho wa kuchukua. Sawa eh? Umpe.
Sawa sawa. Alafu na vipi kuhusu malipo? Kuhusu mgeni yote na mimi.
Ndio, nimekuja na pesa yote.
Basi vizuri. Sasa ni hivi. Akishachagua mzigo, peleke moja kwa moja kwa keshia. Sawa? Akalipia ule mzigo, alafu apate risiti yake, nenda akamfungie mzigo wake aende nao.
Sawa sawa.
Ehe, fanya hivyo. Okay.
Haya, nashukuru sana.
Haya, asante. Karibuni tena.
Haya, sana.
Okay.
Sasa basi naomba mnisubirie nikachukua ufunguo kule, kwa sababu mlango wa huku nyuma huo unafungwa. Sawa?
Poa, hamna noma.
Hamna shida.
Nisubirieni hapa hapa.
Poa, ushatoka.
Tulia hapa. Hivyo hivyo tulia. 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 Tulia wewe. Umefanya nini tena? Umeua? Ngoja nipige simu polisi.